Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wetu katika kipindi chetu cha nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi cha leo tutaanza kuangazia mahusiano ya karibu kabisa ambayo yalikuwa yakimjumuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wake zake? Mahusiano yao yalikuwaje? Ukisoma vitabu vya wanachuoni wetu wa Kiislamu, ukasoma maandiko mbalimbali ambayo yanazungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, ndugu yangu mtazamaji, utashangaa. Nadhani kwamba hatupo katika karne ile ambayo karne 14 zilizopita, na utadhani kwamba maelezo yale yanasimuliwa tukio sasa hivi, bali mengine ni matukio ambayo yako mbele ya wakati. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio yale yametuzidi hata sisi tuliokuwa sasa hivi katika zama tulizonazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda sana wake zake wote kwa ujumla, na alikuwa akiwatekelezea haki zao zote, na alikuwa mwadilifu kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya uadilifu na usimamiaji wa haki. Kwa hiyo wake zake wote aliwapa sifa sawa katika kila kinachostahili kupewa katika sifa hizo. Lakini vile vile alizungumza kwamba yale ambayo yapo katika uwezo wake kuyafanyia uadilifu ameyafanyia uadilifu, na yale ambayo hayapo katika uwezo wake, alikuwa akikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake, kwa sababu yeye hawezi kuamrisha moyo upende kitu gani zaidi. Kwa hiyo kuna mapenzi ambayo yapo ndani ya moyo wake hawezi kuyaamrisha au kuyaagiza au kuyagawa kwa usawa. Moyo wake ulikuwa unampenda zaidi Bi Aisha radhiallahu anha, na hii haikuwa tena ni siri, imesimuliwa katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba mbalimbali, sio na Aisha. Wanasema Aisha anaweza kuwa amesimulia kwa sababu labda ni mambo yanamhusu yeye, la, imesimuliwa na masahaba mbalimbali. Moja katika hadithi muhimu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinadhihirisha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Aisha radhiallahu anha ni hadithi ya Amr ibn al-As ambaye anaelezea kwamba nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza ni nani katika watu ambaye unampenda zaidi. Na hadithi hii ina kisa chake. Kisa chenyewe ni kwamba Amr ibn al-As, mmoja katika masahaba wakubwa kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimpitikia katika fikra zake, akaona kwamba Mtume ananipenda mimi kuliko mtu yoyote mwingine. Yaani kila akikutana naye ile bashasha anayemuonyesha, anavyomsikiliza, anavyompa umuhimu, sawa, si anafanya hivyo vitu kinafiki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa watu wote yuko hivyo, yani kama vile mtu ambaye amekufahamu muda mrefu ukienda kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo alikuwa ana ile study ya jinsi gani ya kuwasiliana na watu wengine, na ndio kiongozi anatakiwa awe na study ya aina hii, kwamba ukifika kwake unahisi kwamba wewe ndio bora kuliko watu wengine. Kwa sababu gani? Anakupa ile respect ambayo unastahiki. Kwa hiyo Amr ibn As alikuwa akipata ile heshima anapokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahisi kwamba hii heshima ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ananipa ni kwa sababu ananipenda kuliko mtu yeyote mwingine. Kwa hiyo siku moja akapenda apate credit, vijana sasa hivi wanasema kiki mbele ya maswahaba wengine. Kwa hiyo maswahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa mbele kama kawaida yao, akasema ngoja mimi sasa niulize swali ili sasa nithibitishe kile ambacho kipo katika nafsi yangu. Akamwambia, ya Rasulullah, man ahabbu an-nas ilaik, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani katika watu ambaye unampenda zaidi? Amr ibn As Ndani ya nafsi yake na alivyohadithia pembeni, anasema nilikuwa natarajia nisikie anta ya Amr ibn al-As, wewe ndio nakupenda zaidi kuliko mtu yote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Aisha. Subhanallah, katika watu ninayempenda sana Aisha. Amr akasema aqsudu min ar-rijal, yani nakusudia katika wanaume sio wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema abuha, baba yake. Amr anasema nikaendelea kumuuliza thumma man, thumma man, thumma man, yote anataja jina langu alitaja. Nikaogopa nitaendelea nitakuwa labda wa mwisho katika watu ambao wanapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikalazimika nitosheke kwamba basi natosha ya Rasulullah. Tunapata fundisho gani katika hadithi yetu hii? Ni kwamba kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona aibu kumtaja mke wake kwamba anampenda. Labda mimi na wewe ndugu yangu tungeulizwa hiyo kwenye semina, kwenye kikao, kwa bwana fulani, tuambie wewe unampenda nani zaidi? Ungetafuta tu mtu yote, ungekimbilia kusema labda mama yangu, sawa, au nani, sawa, unatakiwa umpende mama yako, haikatazwi. Lakini ungekuwa unaficha baina, sasa nampenda mke wangu, atanionaje? Ataniona jamaa vipi huyu bwana, eh? Yaani anazungumza mbele za watu anampenda mke wake vipi bwana? Yaani huyu jamaa mbona mshamba mshamba hivi? Sawa, eh? Ingekuja hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona ajizi kwa sababu anampenda mke wake kweli, na yeye ni mafundisho kwetu sisi, kiigizo kwetu sisi. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza pale, alikuwa anajua wako maswahaba watabeba ile hadithi, wataizungumza na itawafikia Waislamu wote duniani, na ndio ilikuwa akitaka hivyo kwamba mtu ninayempenda zaidi ni mke wangu Bi Aisha radhiallahu anha, haikatazwi. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi, je, wengine watajisikiaje na nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu wa umma na lazima tueleze sisi. Labda ilikuwa ni makosa kwa zama tulizonazo hivi ukatangaza kama una wake zaidi ya wawili, sema fulani nampenda zaidi ya wengine kwa watu, ikiweza kuleta kero kwenye nyumba yake. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu, anatoa mfano na maisha yake ni maisha yetu sisi, yako public, yako wazi, ili tuweze kujifundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza vile akiwa na yakini kwamba hata wake zake wanafahamu, kwamba sio siri, wanafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda Bi Aisha radhiallahu anha kuliko mtu yote. Kwa hiyo katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa wake zake wote, lakini Aisha alikuwa na nafasi maalum katika moyo wake. Pamoja na uadilifu wote alikuwa akifanya kwa wake zake, lakini mapenzi yaliendelea kwa Aisha kuwa ni makubwa zaidi kuliko wake zake wengine, na vile vile alimpenda baba yake Aisha ambaye ni khalifa, amir ni khalifa wa Kiislam Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu au anhuma jami'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Bi Aisha radhiyallahu anha, na ikawa mpaka hata anapokuja Jibril alayhi salam, kwa sababu ya mapenzi alikuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Aisha radhiallahu anha, anamwambia mwambie Aisha nampa salamu zangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale anamgeukia Bi Aisha na kumwambia ya Aisha, tena kwa jina la kumdekeza, ya Aisha, Jibril yuqri'uki salam, Jibril anakusalimia pale pale, ili kumpa ile nafasi kwamba Jibril anashuka katika nyumba yako na anakusalimia. Na haya yote yamesimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha anaendelea kutusimulia mapenzi aliyokuwa naye baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akiwa ni binti mdogo kabisa ambaye ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya tofauti tofauti zinazungumza aliolewa lini, lakini riwaya zenye nguvu zinasema kwamba aliolewa akiwa na umri wa miaka 18. Aliolewa akiwa na umri wa miaka 18. Hizo ni riwaya zenye nguvu, ndugu yangu mtazamaji, zifanyie utafiti na utazikuta. Zile kauli zinasema kwamba aliolewa akiwa na umri mdogo na nini, ni riwaya ambazo wanachuoni wengi wamezikataa kutokana na sababu ya kihistoria, na wamezungumzia kwamba aliolewa akiwa na umri wa miaka 18. Kwa hiyo Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema siku moja nimetoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matembezi yetu, na njiani tukakuta kuna watu wamezunguka mduara kama vile kuna kitu wanakiangalia katikati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika akaangalia, akakuta kuna watu wanafanya sarakasi. Wahabeshi walikuwa vijana wa Kihabeshi wanafanya sarakasi katika mji ule wa Madina. Bi Aisha radhiallahu anha akamwambia, mimi nataka nione, lakini sasa Aisha alikuwa mfupi kidogo, hawezi kuona kule mbele, ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambebe mgongoni. Na Aisha anasema shavu langu la upande huu wa kushoto likawa limegusana na shavu la Mtume sallallahu alaihi wasallam la upande wa kulia, yani amemweka katika mapaji yao ya uso yamegongana hivi, wote wanaangalia mchezo. Ile ilikuwa ni mandhari ambayo Aisha alipenda sana, na yeye mwenyewe anasimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ananiambia, umetosheka? Na mimi namwambia bado kidogo. Kila akiuliza umetosheka, namwambia bado kidogo. Umetosheka? Bado kidogo. Lengo langu nikae muda mrefu katika mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na shavu langu limegusana na shavu lake mpaka nilipotosheka, nikamwambia nimetosheka ya Rasulullah, ndio akaniteremsha. Sasa maelezo haya ndugu yangu Muislamu, wewe unaweza kuona mepesi, mimi naweza kuona mepesi, wewe unaweza kuona mepesi. Mbeba mke wake, kwa nini katika kumbeba mke wake? Tujiulize sisi, niseme kwamba wewe ukamchukua mke wako umbebe, lakini umetoka naye out mara ngapi? Kuna kitu gani ambacho umefanya cha kisichokuwa cha kawaida cha kudhihirisha mapenzi kwa mke wako? Ni kipi? Unaweza kuchukulia kwamba ni rahisi, lakini je, kweli ni rahisi? Sasa huyu tunamzungumzia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Waislamu wanamwangalia kwa jicho la heshima kubwa. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata akitema mate hayafiki chini kwa mapenzi waliokuwa nayo watu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakiangalia maisha yake yote kwamba ni ibada na mafunzo kwao wao. Sasa leo mbele katika kadamnasi ya watu, katika maeneo ambayo ni sokoni au watu wako wengi, halafu anamchukua mke wake anambeba mgongoni. Sasa chukulia kama ingekuwa ni mimi au wewe ndugu yangu mtazamaji, watu wa kawaida kabisa, halafu nafika sehemu unambeba mke wako mgongoni kwa sababu aone kitu fulani au unamvusha maji, labda kuna mtaro wa maji, watu watakuzungumzia vipi? Wewe kwanza mwenyewe utakosa ule ushujaa wa kufanya hilo jambo kwa kuogopa macho na maneno ya watu, lakini watu nao wataanza kuzungumza vitu vya ajabu, yule bwana akatawaliwa na mke wake, yule bwana anatia aibu sana, utambebaje mke wako hadharani, anavaa baibui lake na hivi, yani watu wanaanza kuzungumza vitu kama hivyo. Lakini huyu alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ni maelezo tunapewa na Bi Aisha radhiallahu anha kwamba alimbeba na akaangalia sarakasi za Wahabeshi mpaka walipomaliza, na wala hakusema kitu chochote mpaka alipotosheka. Kwa hiyo hapa, ndugu yangu Muislamu, tunajifunza mapenzi kwa wake zetu, tuyadhihirishe kwa vitendo. Usione aibu kudhihirisha mapenzi yako kwa mke wako. Usione aibu kusema nampenda mke wako kwa kuambia watu wengine, bali usione uzito na ulimi wako ukawa mzito kumwambia mke wako, mke wangu nakupenda, yani bila wewe sijui maisha yangu yangekuwaje, kwa maana ingekuwa ni vurugu mechi. Yani wewe una nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Haya maneno ni maneno mazuri, maneno ya kujenga. Inawezekana mimi mzungumzaji na wewe mtazamaji hatuyazungumzi, lakini tunapopata mafundisho kama haya katika visa kama hivi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuanze kuondosha ile minyororo katika ndimi zetu, tuwe tuna lugha nzuri ya kuzungumza na wenza wetu. Tutoke nao nje, tushikane nao mikono, twende nao katika maeneo ya burudani, sehemu ambayo burudani za halali, kwenye garden, kuangalia vitu vingine, kuangalia wanyama, unakwenda nao katika misingi kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika sarakasi. Sarakasi maana yake anaruka juu, anaruka hivi, anapita hivi, anabebana, anafanya michezo, ili ni aina fulani ya entertainment. Kwa hiyo Uislamu haukatazi entertainment. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuenjoy maisha. Mtume alikuwa akienjoy na Bi Aisha radhiallahu anha. Mpaka darasa nyingine inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.